Mama, umekuwaje? Mama, umekuwaje? Ah, umeweza kuchanganyikiwa sio? Unaogopa nini sasa? Hey!
Maludejegwe maludeje.
Ya.
Maludejegwe maludeje.
Ya.
Mwanangu.
Ya.
Solile.
Ya.
Nyakongo.
Ya.
Akuka.
Ku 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 ku.
Akuka.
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 Sitofu, sitofu. Sitofu. Anajua tena huyu mume wako anataka kutupanda kichwani.
Tena kwenye utosi.
Inatakiwa asimame imara. Umlaze chini.
Ndio.
Tuhakikishe ameufyanta mdomo wake.
Na mkia.
Amefyanta mkia kabisa.
Kabisa.
Alikwa.
Ndio.
Kabisa. Aha. Ndicho ninachokiomba mimi.
Tena saa 12 ikifika awe ndani. Huyu Bachu anajiita Bachu, tutahakikisha sio Bachu tena, atakuwa Bachoa. Maana anatuchimba sana. Mkuu, kila tunapokwenda anga zetu amekuwa kikwazo sana. Umakini wake anaokuwa makini hatuuelewi. Tunataka tumzime asitufuatilie mambo yetu tena. Omba unachotaka, kila kitu anachokuuzi.
Mkuu, mimi ninachoomba, yani chochote nitakachokiongea humu ndani awe kimya afunge bakuli.
kabisa,
Hata kama nitarudi saa 8 za usiku ama asubuhi, yani asiongee chochote, anyamaze kimya.
kimya, hata ulale Hata Patrick nasikia siku hizi anatuchimba. Nasikia na yeye sasa hivi amenunua jembe kali, anatuchimba. Mkuu, ni mwanangu niliyemzaa. Sitaki aongee chochote. Sitaki anichimbe mimi mama yake. Anyamaze kimya.
Mkuu, nadhani wananisikia. Hata na mimi huyu Sara anataka kunipanda kichwani kabisa kabisa kabisa.
Tena kwenye utosi.
Nataka aufyante mkia kama mpwa. Mpwa kabisa huyu. Nyawawa huyo.
Mkuu, chochote nitakachoongea humu ndani anyamaze kimya.
Kimya. Asinyanyue mdomo.
Afunge.
Magange gange magelela. Magange gange magelela.
Magange gange. Magange gange.
Magange gange magelela.
Magange gange. Magange gange.
Magange gange magelela. Magange gange magelela.
Hivi mke wangu, una matatizo gani?
Hivi mwangu, mimi na matatizo gani sasa?
Nakuuliza wewe una matatizo gani?
Sina tatizo lolote linalonisumbua.
Una kinachokusumbua? Ehe, huko ndani mlikuwa mnafanya nini?
Wale ni marafiki zangu, walikuja kunisaidia.
Yaani hapo ndipo unaponishangaa. Yaani wewe ni binti mdogo lakini una marafiki watu wazima. Yaani watu ambao hata uendani nao kabisa. Unanishangaza sana mke wangu.
Hivi mume wangu, unataka nikae na wale watoto wadogo mimi watanisaidia nini? Nishakwambia wale watu wazima wananifundisha mambo mengi mimi kuhusu ndoa.
Eh.
Eh.
Kwa hiyo humo ndani mlikuwa mnajifunza kuhusu ndoa.
Ndoa.
Mliokuwa mnayafanya hiyo ni ndoa eh?
Ndoa.
Yaani hayo mambo ya ajabu ajabu mliokuwa mnayafanya ni ndoa.
Eh. Kwanza mimi naunguza.
Eh. Sasa hivi unaunguza. Wakati upo na wale wa mama ulikuwa uunguzi. Umewapeleka, umerudi, mimi nakuita au nakusemesha, sasa hivi unaunguza. Si ndio? Eh. Haya, sawa, wewe endelea. Michezo yako naijua. Haina shida.
Magange gange magelela.
Magange gange. Magange gange.
Magange gange magelela.
Magange gange. Magange gange.
Magange gange magelela.
Mama, nimekuona tangu mwanzo mpaka umefika hapa.
Ndio.
Umepitia misukosuko sana. Binti yako atapona. Unasumbuliwa sana binti yako.
Ni kweli.
Hapo umefika kwa mganga Magelela, binti yako atapona, atakuwa sawa.
Sawa mganga.
Atapona. Maganga maganga Magelela. Maganga maganga Magelela. Maganga maganga Magelela. Ona mara. Sokwi sokwi lolo. Nagole.
Magange gange. Magange gange.
Magange gange magelela.
Magange gange. Magange gange.
Magange gange magelela.
Magange gange. Magange gange.
Magange gange magelela.
Magange gange.
Maganga maganga magegera. Mama,
Ndio.
nakupa dawa.
Ndio mganga.
Hapo utakosea masharti, utakuwa kiwete.
Siwezi kukosea.
Na mwanako utampoteza. Utampoteza.
Siwezi kukosea mganga.
Ona mara. Imwineke. Sokwi sokwi lolo. Maganga maganga magegera.
Magange gange magelela.
Jimaga, shika. Shika hii dawa. Weka humu. Weka humu. Wewe mpeni binti yako eti?
Nampenda.
Kwa nini unakuwa mgumu? Magange magange magekera. Magange magange magekera. Magange magange magegera. Maganga maganga magelela. Sasa
Ndio.
nakupa masharti.
Ndio.
Wapo utakosea, nakukumbusha tena, utampoteza mwanako. Umesikia?
Ndio nimesikia.
Usiongee na mtu yoyote. Sawa? Sawa? Umesikia?
Ndio.
Usisalimie mtu yoyote. Wapo ukifika nyumbani, hiyo dawa ishenene mara tatu.
Ushienena ndo nini mganga?
Wewe kushinena hivi. Umesikia?
Ndio.
Wewe usigeuke nyuma. Sawa?
Ndio.
Nenda. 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 Maganga maganga magegela.
Magange gange magelela.
We, mwache wewe mama. Mwache mwenyewe. Wewe usivae ndala. Wewe weka chini. Bebe huo mguu. Vaa huo mguu wa kushoto. Haya, vae kwa mkono. Wa kushoto vaa mkononi. Mama, mpaka mizimu zinakosea. Tembea. Mizimu zitakosea wewe, tembea. Atakufa mwenzako. Tambaa uende.
Magange gange magelela.
Maganga magegela. Wana mara. Na mara meremo.
Magange gange magelela.
Akatokoa sana.
Magange gange.
Akema kanako.
Magange gange.
Magange gange magelela.
Magange gange. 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 Magange gange. Magange gange. Magange gange.
Magange gange magelela.
Magange gange.
Mimi ndio kila kitu.
Magange gange.
Taendesha sana maisha yenu.
Magange gange magelela.
Huyu ndio mwana kulitogwa.
Magange gange.
Magelela.
Magange gange.
Karibu shosti. Kulikoni bila hata taarifa, hata kunipigia simu kwamba unakuja?
Nimeona hata nisikupigie simu. Ni surprise tu.
Kwanza hata hivyo umefanya vizuri ndugu yangu. Mimi mwenyewe nilikuwa na mpango wa kutaka kuja kwako, lakini nilikuwa nashindwa kuja. Hivi naanzia mguu gani? Ile so ya siku ile. Vipi? Mume hakutuona kweli?
Sidhani kama alituona.
Na uhakika?
Sina uhakika, lakini nahisi hajatuona.
Kwa hiyo unataka kuniambia tangu kipindi kile hajakwambia chochote?
Hajaniambia chochote.
Kwa hiyo inawezekana hakutuona.
Mimi naona hivi, kama angekuwa ametuona au ametusikia, angeuliza.
Labda nahisi kama hajakuuliza chochote, labda hajakutuona kweli.
Lakini amekuwa ni mtu mkimya mkimya, yaani mtu ambaye kuna kitu anachunguza chunguza na dadisi chini chini.
Labda alituona kama kubonda. Chunguza nini sasa?
Huenda ni lile swala.
Swala gani?
La mimi kutokupata mtoto.
Hapo umenena. Tina, ni kweli. Kwa mwanaume ambaye ana akili timamu, miaka 4 hajaona hata mtoto, eti tu kila siku mimba zinaharibika, lazima akae katika hali ya mawazo. Wewe una amani kwa hivyo unajua kinachoendelea. Mwenzio hajui, kwa hiyo lazima awaze. Kweli hajatuona, nimeamini. Atakuwa anawaza mtoto. Eti kabisa. Lakini hivi mkuu siku ile alikwambia bado watoto wangapi? Bado mimba ngapi?
Bado 3.
Kwa hiyo tayari 7 tumeshachukua. Kwa hiyo ile ya 11 ndo utapata mtoto wa kuishi duniani.
Bado upo mziki, Bado parefu, lakini hata hivyo usijali, vumilia tu.
Bado parefu.
Vumilia Tina. Tena mimi nakutamani bora wewe kuliko sisi. Sisi tunatoa watoto wazima, lakini wewe bado wakiwa tumboni hujawaona hata wanavyofanana, ni bora. Vumilia tu, watatu sio wengi. Vumilia tu.
Lakini pia akiwa katika ile hali ya mawazo amekuwa sana akinihoji kwa nini nakuwa na urafiki na watu wazima.
Ukamjibuje?
Nimeambia wale ni watu wazima, wamekuwa na wamo kwenye ndoa, wameona mengi. Kwa hiyo kuna vitu unajifunza kupitia kwao.
Yaani ndio maana nakupendaga shosti wangu. Yaani wewe una akili za kujiongeza. Yaani ulifanya vizuri kumjibu. Yaani ulifanya vizuri kumjibu hivyo. Halafu mimi wanaume waga nawashangaa sana. Hivi anavyokataza usio urafiki na watu wazima, anataka uende uchukue watoto wadogo, sijui uende mashuleni wa chini ya miaka 10, anataka kurudisha ucheze makopo tena.
Ndio nataka kushangaa.
Sasa kwa mfano mna tatizo la kindoa, mtoto mdogo atakushauri nini? Lakini mimi mtu mzima nimeshakuwa kwenye ndoa, nimeona mazuri, nimeona mabaya, machungu, matamu, yote nayajua. Kwa nini nalo jambo la kukwambia ndugu yangu shosti? Kama ulimjibu hivyo, umemjibu kiuwanaume, kiuwanaukeni kabisa. Yaani mimi nimefurahi kwa hilo jibu. Unaweza ukakaa na watoto wadogo atakwambia nini?
Lakini pia anao Patrick anatuchimba chimba ujue.
Amefanyaje tena? Tina na wewe umeshaanza. Patrick angekuwa mchimbaji, angeanza kutifua humo ndani. Angeanza kunichimba mimi kwanza. Angejua kila jambo nalofanya humo ndani. Lakini kwambie Patrick hajui ba wala be wala che. Ni mbumbumbu.